Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Karibu sana ndani ya Ayo TV leo ikiwa ni April 6, 2023. Ni siku moja tu baada ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kuachiwa na mahakama katika makosa ambayo yalikuwa yakimkabili. Nikukumbushe tu ilikuwa ni Juni 4, 2021 ambayo ndio Sabaya alifikishwa mahakamani mkoani Arusha. Na tuseme tukipiga hesabu za haraka haraka inaweza kawa ni zaidi ya siku 600 toka Juni 4. Nadhani tukiangalia toka hesabu za haraka haraka siku 600 zinaweza zikawa zimezidi kutokana na siku ambazo yeye amekaa mahabusu. Labda Bro Hamza, moja kwa moja kwa kuanza tungependa tufahamu nini maana ya plea bargain.
Kama ulivyosema, plea bargain ni msamiati tu wa Kiingereza, lakini unatumika mara nyingi kwenye mambo ya kisheria, ndio unakotumika. Na hii imetoka nje, sio ya kwetu. Ukiangalia sheria yetu sisi ya Tanzania, kabla ya hapo hakukuwa na msamiati wowote unaoitwa plea bargain. Miaka miwili mitatu ya nyuma iliyopita, ndio hii imeingizwa rasmi kwenye sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai, sheria namba 20 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2019. Ukiangalia katika sheria yetu hii, ukiangalia kifungu cha 194 A kubwa, lakini vile vile na B kubwa, nasema tu capital A na capital B, imeelezea vizuri plea bargain. Plea bargain ni nini wenyewe kama yenyewe, kwamba mwendesha mashtaka wa serikali, yeye kama yeye anavyokuwa na faili la kesi la mtu yeyote ambaye amehukumiwa na jamhuri, ambaye mtu huyu ametuhumiwa, sorry, so ametuhumiwa na jamhuri, na mtu huyu anakuwa mahabusu. Sasa anapokuwa mtu huyu mahabusu, yule mwendesha mashtaka baada ya kulipitia faili, na muda mwingine anaweza akakutana na mchunguzi wa lile faili, yani investigator, au ndugu katika familia ya mtuhumiwa, baada ya yeye kujiridhisha tu kuona kwamba wanaweza kuongea kabla ili jambo halijafika mbali au kabla mahakama haijatoa hukumu yake, baada ya kupitia vielelezo vyote na ushahidi wote ambao unatakiwa kufanywa mpaka mahakama iweze kufikia kutoa hukumu ya mwisho. Nafikiri hii ndio plea bargain. Sasa wanavyokubaliana wale watu, na akikubali yule mtuhumiwa, maana yake ni kwamba makosa, si unajua makosa yalivyo. Baada ya hukumu, kabla hukumu haijatoka, unajua uweze jua ulitaka kuhukumiwa vipi. Unaweza ungehukumiwa kifo, unaweza ungehukumiwa kunyongwa, inategemea ulipe mabilioni ya fedha. Lakini baada ya kukaa na mwendesha mashtaka wa serikali, yeye ataona na atasuggest kwamba kwa hili lilivyo inatakiwa ulipe maybe fine, kiasi fulani cha fedha. Lakini sasa kile kiasi hakiwi kikubwa zaidi ya kosa lenyewe lilivyo ukiliangalia. Sasa ndo kuna inaitwa kama nafuu, ndio maana plea bargain. Na plea bargain ni maongezi mnayokubaliana nyinyi wawili kati ya mtuhumiwa na waendesha mashtaka wa serikali. Na vile vile unaweza kukataa. Unaweza kukataa.
Kukataa.
Maana yake anaweza kataa proposal ya plea bargain. Lakini kwa sababu ipo, hata mtuhumiwa mwenyewe anaweza kupeleka wasilisho kuomba kwa mwendesha mashtaka wa serikali kwamba naomba tuyajadili haya mambo ili niweze kulipa fine au vitu vingine. Sasa huu ndio msingi wa plea bargain kwa kifupi chake.
Na labda ningependa kufahamu pia ni kesi zipi ambazo mtu anaruhusiwa kubargain.
Inategemea kesi, siwezi kusema kesi fulani, lakini kesi nyingi unazozifahamu za uhujumu uchumi. Uhujumu uchumi ndio watu wana bargain muda mwingi sana. Sio kesi za mauaji. Kesi za mauaji, huwezi kubargain vitu kama hivyo. Sana sana zile kesi ambazo zipo ndani ya mamlaka ya waendesha mashtaka wa serikali. Sana sana ni kesi za kuhujumu. Inahusisha mambo ya fedha. Sasa au mtu swala la fedha, yani kuna fedha imehusishwa pale, maana yake ni kwamba mnaweza mkakaa mkajadiliana. Kwa mfano watu anaweza mtu akakamatwa, alikuwa anakimbia na madini, airport akakamatwa, mnaweza mkakaa mkabargain baada ya kufikishwa mahakamani. Lakini issue ya watu hao unaowaona sasa, makesi haya ma TRA, kuna makesi mbalimbali, TRA watu wamekwepa kulipa kodi, wakikaa wakaona hapana, hawa watu wanaweza, so mnaweza mkakaa. Hii ni simple kwamba kwenye mambo kama hayo mnaweza mkakaa mkabargain kuweza kuona. Na kesi nyingi sana zimefanywa plea bargain, mkifuatilia kwa umakini miaka ya 2020, 2021, 2020 na 2020, 2021 na 22 hapa, kesi nyingi sana zimefanywa plea bargain.
Maana neno plea bargain limekuja kuwa maarufu sana kipindi miaka kama mitatu minne nadhani hii hapa ndio limekuwa maarufu sana.
Ni kweli, ni kweli. Before ilikuwa haipo kwenye sheria yetu ya Tanzania, na hata wakati limeanzishwa Tanzania na kesi baadhi ya watu walitoka kabla haipo kwenye sheria. Kuna watu walipata hiyo nafasi wakatoka nje ya mikono ya sheria kabla plea bargain haijawekwa kwenye kifungu cha sheria kama ilivyo sasa.
Ningependa kujua ni nani na nani wanahusika kwenye plea bargain? Ni ofisi ya DPP peke yake, labda na mtuhumiwa au na hakimu naye anahusishwa kwenye swala hilo? Ni nani wanakuwa wahusika kujadili hayo maswala?
Wanaohusika kwenye plea bargain mara nyingi ni mwendesha mashtaka wa serikali akishirikiana na mchunguzi wa mpelelezi, yani wa faili lile ambaye ameshika kesi, lakini vile vile na mtuhumiwa mwenyewe. Maana yake nini? Unapomshirikisha mtuhumiwa mwenyewe, sasa unataka kujua je, atakubali au atakataa. Lakini mtuhumiwa naye anaweza akaomba kwamba kwa nini tusifanye plea bargain? Sasa DPP akaona it is reasonable, anakubali na yeye. Lakini vile vile mahakama ndio inatoa siku siku, mahakama ndio inatoa maamuzi ya mwisho. Sasa kwa sababu plea bargain mnakubaliana, mnaandika ni document, kuna form document ambayo mnaandika kila kitu kilichokubaliwa, mnaipeleka mahakamani, alafu mahakama inatoa ile faini, inakuwa registered kwenye mahakama kwamba ndio maamuzi ya mahakama baada ya watu kukubaliana.
Okay, kwa hiyo ile inakuwa ni kama hukumu tayari.
Ni kama hukumu tayari.
Sema unakwepa tu ile kwamba labda ningeenda gerezani moja kwa moja au hii.
Yes.
Na wewe unakuwa tayari labda kisaikolojia ushajiandaa kwa ajili ya kutimiza.
Ni kweli, ni kweli.
Na labda kitu kingine, zile fedha ambazo labda mtu unakuwa kwenye plea bargain mmekubaliana, uwaga zinaenda wapi au ni mali ya wapi kisheria, nataka nifahamu.
Naweza nikasema tu kwamba ile ni mali ya serikali. Kwa sababu unaposikia mtu amehujumu uchumi, umeihujumu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ile fedha inavyotoka inatakiwa ile hela iende direct kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Before na mimi nilishawahi kupata kesi, sio mimi, mteja wangu, na tulifanya plea bargain na nilipewa control number nikaenda kulipia BOT. Kulikuwa na account special kwa ajili ya kulipa watu hao wa plea bargain.
Watu wa plea bargain na mambo yakaenda yakaisha.
Yes. Yaliisha na mteja wangu aliondoka, alikuwa sio Mtanzania, akaondoka zake Uingereza.
Tumeona jana aliyekuwa DCI Lengai Ole Sabaya ameachiwa na mahakama, lakini baada pia ya kukaa kwenye plea bargaining na mpaka mwisho wa siku wakafikia maafikiano according na maelezo yako, kwa hiyo akaachiwa huru. Labda maswali ya watu wengi wanataka kujua ni vitu gani ambavyo Lengai sasa labda haruhusiwi kuvifanya kutokana na hiki ambacho amekifanya jana, kukubali kwamba yale makosa ambayo ameyakubali. Kitu gani haruhusiwi kukifanya hasa hasa kwenye masuala ya kazi, labda siasa, kwa sababu tunajua yule ni mwanasiasa.
Unatakiwa uelewe tu kwamba anavyotoka mtu kwenye plea bargain, kuna kuwa na condition. Condition ni kwamba anapewa, yani nisemeje hapa, anapewa anyway condition, yani anakuwa amewekewa kwamba unapotoka kuna vitu moja mbili tatu nne vya kufanya. Ukiangalia kama Ole ameambiwa ndani ya mwaka mmoja hataki kufanya kosa lolote. Maana yake akifanya kosa lolote anakuwa amevunja yale makubaliano ambayo yaliwekwa, na akivunja yale makubaliano kuna matokeo yake ambayo sio positive, ni negative.
Baliana.
Lakini niende mbali zaidi, unapofanya plea bargain, tuseme tena kama less offense, makosa yanakuwa makosa madogo, na mtakuja kugundua kwamba swala la plea bargain aliji tu kwenye vitu vidogo vidogo, ni mambo makubwa ambayo yani ni mambo ni makubwa. Sasa kwa sababu haya mambo ni makubwa, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba anapunguziwa ile adhabu. Maana yake akipunguziwa adhabu, kama angefungwa mtu huyu miaka 2 miaka 3, maana yake ni kwamba angekuwa amepoteza baadhi ya sifa. Ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko wazi tu kwamba mbunge kama mbunge au mtu yeyote ambaye anataka kuingia kwenye uchaguzi kugombea, anatakiwa asiwe amehukumiwa na mahakama zaidi ya miezi 6. Nafikiri hii uiangalie vizuri. Iko very clear kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maswali yetu ni kwamba je, Ole Sabaya kuna hukumu yoyote iliyowahi kutoka yeye kuhukumiwa zaidi ya miezi 6 jela? Ukipata jibu, maana yake ni kwamba Ole Sabaya haruhusiwi kuendelea na siasa. Lakini kama hakuna hukumu yoyote mahakamani ambayo imemtia hatiani Ole Sabaya yeye kutofungwa miezi hiyo niliyosema, maana yake Ole Sabaya anaweza kugombea kwenye uchaguzi unaokuja. Nafikiri hii ni kikatiba, iko wazi tu. Mtu yeyote, sio Ole Sabaya tu, hata wewe ukiwa umetuhumiwa zaidi ya miezi 6, ukawa upo gereza, yani ukiwa umefungwa zaidi ya miezi 6, Miezi 6 ukifungwa gerezani unapoteza sifa ya kugombea. Swali lako ni zuri tu kwamba je, Ole Sabaya kuna hukumu yoyote ambaye alifungwa zaidi ya miezi 6? Ukiwa nayo hiyo na ukiweza kujua hilo, Ole Sabaya hawezi kugombea uchaguzi yoyote.
Na kwa kufuatilia mfululizo wa kesi ya Sabaya hakuna mahali ambapo alifungwa. Nadhani kesi ya Arusha alionekana hana hatia. Kama nitakuwa sijakosea, alikuwa hana hatia.
Ni kweli, ni kweli. Sasa unaona, yes.
Okay. Na hii ya juzi ya jana ambayo ndo ameshinda, nadhani ndo alikuwa ndo wako kwenye procedure sasa kesi mpaka ifike kwenye hukumu. Nadhani akaona sasa waingie kwenye mazungumzo. Kwa mantiki yangu kwamba tumekubaliana kwamba kwenye plea bargaining ni mtu labda anakiri makosa tunaambiwa. Na labda kati ya yale makosa ambayo anayo ambayo yeye ameakiri, je, kuna makosa ambayo anaweza akasema labda yanamzuia? Kwa sababu polisi anakuwa tayari ameshahukumiwa na hakimu kwamba tayari haya yameyafanyika.
Amefanyika kweli plea bargain sasa ilivyo. Unajua plea bargain kama plea bargain ilipo, haileti vitu vingi. Unajua unapotoa judgment kama judgment ina utaratibu wake. Kuna kukusanya watu, mashahidi, kuna evidence zije, kuna mambo mengi. Sasa plea bargain inavyokuja inakuja kabla ya judgment haijatoka. Judgment ndio ile hukumu final, kuweza mtu kutoa verdict kwamba huyu mtu anatakiwa aende jela au hataki kwenda jela. Plea bargain ni makubaliano yao waliokubaliana. Maana yake ni nini? Yeye kilichotokea pale jana amepewa adhabu ndogo. Je, adhabu ndogo mtu anakosa sifa ya kuwa kugombea, kwenda kugombea kwenye kugombea bunge, kugombea sijui nini. Je, anaweza kukosa hizo sifa? Jibu la kawaida, akose hizo sifa. Kwa jibu la kawaida
Kwa jibu la kawaida ni kwamba Sabaya anaruhusiwa kugombea ubunge, akitaka kurudi kule kwenye kata yake udiwani anaruhusiwa.
anaruhusiwa kugombea bunge, anaruhusiwa. Lakini tu condition iliyosema, je, kama tu Sabaya hajawahi kufungwa zaidi ya miezi 6.
6.
Hii ndio kitu ya kuinoti. Sio kwa Sabaya tu. Narudia hapa. Sio kwa Sabaya tu. Watanzania wanapaswa kuelewa, mtu yoyote ambaye atakuwa amefungwa jela zaidi ya miezi 6, huyo mtu ana sifa ya kugombea. Ukiangalia hii ni matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na tukiachia swala tu la kugombea, vipi kwenye masuala ya ajira? Labda akiamua sasa, naona sasa nimerudi mtaani, nijaribu kwenda kuomba kazi kwenye taasisi mbalimbali za serikali, akiona kwamba anazimudu anaweza kafanya kazi.
Haina shida. Watu wangapi wameshaajiriwa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na walishafungwa kabla ya hapo? Niseme tu kuna kada zingine hawezi kupata kuweza kutumikia. Kuna kada za kijeshi, zile zina utaratibu wake. Anatakiwa mtu ambaye anaenda kwa jeshini ni mtu yoyote ambayo ana tuhuma hata nukta moja. Hiyo ni principle. Ukijulikana tu umepata tuhuma, hawezi kwenda kwenye kada kama hiyo. Lakini kuna kada zingine za kawaida, mtu anaenda anaajiriwa na maisha yanaendelea.
Maisha na
Haimzuii yeye kuomba kazi sehemu yoyote. Na ukifuatilia ipo mifano mingi tu Tanzania, watu wengi wameshahukumiwa miaka mingi tu na bado wakaendelea na kazi.
moja ya kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana maswali kipindi Sabaya akiwa gereza, akiwa mahabusu, akiwa anasubiria labda kuhukumiwa, ni ile kwamba alikuwa ana kesi Moshi na Arusha. Na ukiziangalia kesi kama zilikuwa zinafanana. Swali langu linakuja hapa. Labda Moshi wangemhukumu miaka 15 gerezani, Arusha wakamhukumu miaka 15 gerezani. Same, labda zimetofautiana siku mbili. Leo wametoa hukumu Arusha, labda baada ya siku 5 then Moshi wakatoa hukumu. Swali langu ni Sabaya atatumikia miaka mingapi gerezani?
Iko very clear. Mimi natuhumiwa, wewe unatuhumiwa miaka umefungwa miaka 10 gereza la hapa tulipo. Then wewe umefungwa miaka 10 katika gereza lingine. Ukiingia gerezani tunaanza kucount ile siku. Ile siku ambayo umetolewa hukumu. Ina maana angekuwa anatumikia, wanasema perpendicular hivi yote kwa pamoja.
Yote kwa wakati mmoja.
So ina maana muda angetoka tu.
Kwa hiyo maki kwa kinanichanganya, nikawa najiuliza kwamba labda inakuwa 30, kwamba unamaliza labda Moshi unaenda huko.
Unataka kujumlisha iwe miaka 30 40? Hapana. Hapana. Hapana.
Kwa hiyo unakuta
Lakini niende mbele zaidi, unaweza ukatuhumiwa vile vile au ukahukumiwa mahakamani, ukahukumiwa kwamba katika shauri hilo hilo unaweza ukahukumiwa miaka 5, unaweza ukahukumiwa miaka 7, unaweza ukahukumiwa miaka 20 mpaka miaka 30 katika kosa hayo yaliyokuwepo kwenye kwa sababu unapokuwa kwenye charge, ile charge ni ile hati ya mashtaka inaweza ikawa na zaidi ya moja kosa.
Taka.
Wanaita count. Count ya kwanza, count ya pili, ya tatu mpaka mwisho. Sasa zote zile unaweza ukatiwa hatiani. Kinachoangaliwa ni kitu kimoja tu. Kwenye kutumikia miaka, wanaangalia ile kubwa zaidi.
Okay.
Ile kubwa ndio ina take over na mengine.
Tukawa mengine inakuwa sio issue.
Yes, your issue.
Kwa kama ni 5, 10, 30, kwa hiyo utadili na 30.
30, that's it.
Okay.
Hilo ni moja ya masuala ambayo nilikuwa najiuliza. Na ikitokea labda ukafanya kosa ndani ya huu mwaka mmoja, je, kuna uwezekano wa kurudishwa gerezani?
Uwezekano ni mkubwa sana. Maana yake ni kwamba hiyo kwanza itakuwa ni umevunja contempt. Unajua mahakama inavunjiwa heshima wanasema. Inaitwa contempt of the court, kwa sababu judgment imekupa condition. Umeelewa? Ni conditional discharge. Conditional discharge maana yake ni kwamba umetoka ndani wana condition. Ndio maana ni conditional discharge. Kiingereza iko naweza kinatumia. Inaitwa conditional discharge. Umetoka lakini umepewa condition. Sasa unatakiwa fulfill. Usipo fulfill maana yake ni kwamba wewe umevunja makubaliano na sheria lazima ichukue mkondo wako dhidi yako. So tunaamini kwamba Sabaya Ole atafuata utaratibu kama mahakama ilivyomtaka kufanya. Hiyo ndio imani yangu, kwa sababu mwenyewe anajua nini kilimkumba na amesota kwa muda gani. Sasa aki breach yale makubaliano, sisi wa Tanzania tutashangaa.
Labda lingine moja la mwisho, najua uoga wanasemaga kila kitu uoga kina sheria zake, kina kanuni. Wakati Lengai kabla hajakamatwa, Mheshimiwa Rais alitangaza kumsimamisha, hakusema anamtengua, alisema namsimamisha mpaka upelelezi utakapo, mpaka uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili utakapokamilika. Kwa sasa ametoka. Ametoka. Je, ana haki ya kuweza yani kisheria ana haki ya kwenda kugombea ile nafasi aliyo, yani kwenda kuililia ile nafasi ambayo aliambiwa anasimamishwa kutokana na uchunguzi?
Kuna kitu kimoja natakiwa ufahamu kwamba uteuzi wote unaouona unafanyika kila siku, yale ni mamlaka ambayo amekasimiwa Mheshimiwa Rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko very clear. Imempa yeye absolute mamlaka ya kumchagua mtu yeyote. Hata wewe unaweza ukateuliwa. So kukusimamisha, yeye ndo ana mamlaka kurudisha. Aliyekusimamisha ndio atafanyaje? Atakurudisha. Akiona inafaa, ikimpendeza, hakuna mtu anamkataza Mheshimiwa Rais. Atamrudisha na ataendelea kuwa mkuu wa wilaya either pale pale alipokuwepo before kule Moshi au sehemu nyingine yoyote. Nafikiri ieleweke namna hiyo.
Ieleweke hivyo, ibaki hivyo kisheria.
Yeah, sure. Ibaki hivyo kisheria.
Nashukuru sana Kamza kwa muda wako.
Asante sana.
Nategemea yale maswali mengi ambayo ulikuwa nayo kuhusiana na sakata zima la Lengai Ole Sabaya ambaye tayari siku ya jana alikuwa ameingia uraiani. Nadhani mlimuona akiwa anashukuru mama wa mahakama kwa kumpikia supu, akiwa anamshukuru mama yake kwa jinsi alivyojitoa kuja mahakamani na vitu vingine. Pale ndio utakapojua kwamba uhuru una raha yake. Kuna kuamka na kuna kuamshwa. Kule wenyewe wanasema kwenye ngome ni unafanya nini? Unaamshwa. Yaani sheria ni lazima tu utaamshwa. Hautaamka kama unavyotaka kujisikia si saa 2, saa 3. Kwa hiyo tufuate sheria. Nilikuwa niko na wakili Hamza Jabiri kutokea Alvis Legal ambaye ameweza kutufafanulia mengi mengi ambayo tulikuwa nayo kwenye vichwa vyetu kuhusiana na sakata hili la Sabaya, maana ya plea bargain na mengineyo mengi mengi. Nikushukuru sana bro kwa kuja.
Asante sana.
Usituchoke other time.
Hakuna matata.
Hiyo ya kwako, hii ya kwetu.
Hakuna matata. Hakuna matata.
Haya, niwatakie siku njema kwa niaba ya Innocent Ayo, James TZA, mimi naitwa Pasco Mwakioma.